Mimi hivyo hivyo huko nilipata mwanaume mwingine akanioa akanipeleka kwao Trans Nzoia. Nikamzalia walikuwa miaka 6, watoto sita.
He.
Watoto wawili wakafariki, nikabaki na Niko na Njoki, Maina, Wambui na Wang'ombe.
Wanne.
Ni wadogo. Huyo bwana naye tulilewa sisi wote tukawa tunakunywa pombe. Akachukua panga akanikata.
Wapi?
Matiti.
Alishikwa?
Akushikwa. Msichana ndo alikuwa kwa masomo akanitumia fare, akaniambia usiwache watoto mama, kuja Eldama Ravine ukae na usiwache watoto huko.
Sasa msichana mgani?
Huyo wa university.
Alikuwa anasomea wapi?
Hapa Nakuru, sijajua ni wapi. Ndo nilikuja sasa, akanilipia nyumba nikaishi, watu wakanisaidia blanketi, mwingine sufuria, hivyo hivyo Eldama Ravine.
Sasa tena ukaacha watoto?
Nilikuja na watoto, sikuacha hata mmoja. Sasa nimekuwa nikiamka asubuhi naenda kutafuta kibarua, watu wanakuwa wakinisaidia mpaka headmaster wa hiyo shule akaniambia, mama, kuja ufanye kazi kwa shule, ukifika saa 4 unaondoka unaenda tafuta kibarua pale ingine ulishe watoto. Lakini headmaster akasema atanisomeshea mtoto mmoja, huyu anaitwa Wang'ombe, kuna 4 years. Sasa kumbe nilienda sana nikapata kibarua sana sana huko kwa pombe shauri, nikaendelea nikafanya, lakini nikakuwa ninakunywa na stress, sababu ile nyumba ninalipa, chakula ni mimi, token ni mimi, na pesa nafanya ni kidogo, 150 napata haitoshi, pamoja na shule pia hiyo pesa haitoshi hata. Sasa hiyo siku ni mtoto alifukuzwa shule, watoto wawili walifukuzwa, Wang'ombe na Wambui. Sasa mimi
Na si Wang'ombe umesema alikuwa anafundishwa na
headmaster. Sasa ilikuwa nguo ni si pesa hata, ni nguo ya graduation ya kugraduate. Kuna hizo nguo anavaishwa. Sasa ilikuwa nataka pesa ya kununua hizo nguo. Mimi nikamwambia na Wambui, ambie mwalimu 1500.
Zilikuwa pesa ngapi? Alafu kukaendaje?
Nilikosa hiyo pesa na nikakosa hata ya kukula hiyo siku, tulilala hivyo. Watoto walikula kwa jirani. Sasa asubuhi nikatoka, Mungu naye akanisaidia hiyo siku. Nikaenda nikapata kibarua ya 300. Jioni kurudi kama saa 10 hivi nikakuta watoto hawa wako. Nilikuwa nimekuja na makaa na unga nimebeba na nimekunywa pombe kiasi.
Wako wapi?
Majirani wakaniambia, wewe watoto wako walichukuliwa na Children's Home na mama mwingine ya nyumba kumi. Nikamwaga hiyo unga nikatupa, nikaenda kwa huyo mama nyumba kumi anaitwa Mama Keka, ni Mturukana. Nikamuuliza Mama Keka, mimi huwa napita kwako asubuhi nikikusalimia nikienda kutafuta riziki. Na wewe unaelewa shida yenye niko nayo. Kwa nini umerudi kwangu kuchukua watoto wangu, umewapeleka wapi? Children's Homes. Huyu mama akaniambia, Mama Mwanaisha, mimi naitwa Mama Mwanaisha. Akaniambia, Mama Mwanaisha, tumekaa na hapa miaka mingi na mimi ninaona uko na shida mingi, hao watoto ni mzuri wamechukuliwa kwa pali ya watoto. Mimi ndo nimefanya wamechukuliwa. Sasa ile kitu utafanya, toroka uende. Maanake hao watoto wenye nimewapeleka nimeandikisha ni kama wewe umewatu toroka Nikaenda kwa huyu mama kweli, nilikuwa na shilingi mia, nilikuwa na 150, nikampatia huyu mama nikampea 50 bob, anakunywanga pombe huyu mama wa nyumba kumi.
Mwatupa.
Nikamwambia acha mimi niende nikunywe kidogo, nikiendanga. Nikapanda gari nikakuja Eldama, nikakuja hapa Nakuru. Nikapigia msichana wangu simu, mimi watoto wamechukuliwa na mimi natafuta na maaskari nishikwe. Mtoto wangu akaniambia niko class, wewe utasimama hapa stage uningoje nitoke class, alafu nitakupita nikuchukue, usitoroke mama. Mama, how comes unatoroka unawacha watoto wako? Kwa nini mtu anakudanganya utoroke? Ukitoroka nao watoto wataishi aje? Wewe rudi, mambo huwa ina suluhisho. Mimi nikashuka, akakuja akanichukua akanipeleka kwake. Roho yangu itaki, akaniambia unataka kurudi Eldama Ravine? Nikamwambia nitarudi, lakini sasa ninaogopa nikirudi kwa ile nyumba yangu nitakuja nishikwe nipelekwe police station venye huyu mama aliniambia nitashikwa. Msichana akaniambia enda kwa imani hautashikwa. Nikarudi Eldama Ravine. Hata nililala kwa jirani, nikaogopa kulala kwa nyumba yangu. Sasa asubuhi msichana wangu akaniita, huyo namba 2 ako na 22 years. Akaniambia mama, fanya hivi, ako Eldama Ravine.
Huyu namba 2 ako wapi?
Yeye tu penye nilikuwa nilitokanga zamani.
Sasa yeye ako kwa ile familia.
Akaniambia mama, wacha kujichanganya. Huyu mama anakudanganya. Si unaona huyu mama anakwambianga umnunulie pombe na anaelewa venye huko. Fanya hivi mama, twende tujipeleke sisi wenye.
Twende kwa children's home, children nini, kwa ofisi ya watoto. Kwa kweli nikafika huko nikaulizwa, wewe ndo mama Wambui, mama wa ng'ombe? Nikamwambia ni mimi mama Wambui na hao watoto. Akaniambia unastakiwa umeacha watoto, wewe unaenda kijiji fulani, unalewa, unarudi kama umelewa, watoto hawako wasomi, wafanye nini? Nikamwambia mimi kweli sikatai, ni huwa nakunywa na huwa na yani najikaza pahali nitafikia, na kweli watoto wangu wakuwa wameenda shule. Madam akaniambia kwa nini hukuja kujieleza ama uombe kazi pahali fulani ama ujieleze zaidi shida yako usaidiwe. Nikasema mimi nilikuwa nimejieleza kiasi kwa shule, headmaster ananielewa, hata alinipea mattress, hata headmaster ananisaidia senye sina chakula sometime, lakini sipendi kumsumbua sana. Sasa wakaniambia basi tutakusamehea, lakini usirudie kufanya kitendo kama hiyo. Msichana wangu akafika huyo university, sababu alikuwa class, akaniambia atakuja mapema Eldama Ravine, akanikuta ndo tunaongelesha kwa hiyo ofisi.